بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال حفظه الله تعالى: وأما صفة الإقامة، فالإقامة لها صفتان. Ama kuhusiana na sifa mbili za iqama, yani jinsi ya kutoa iqama, jinsi ya kuitamka iqama. Anasema fal iqamatu laha sifatani, iqama ina sifa mbili, iqama inatamkwa kwa aina mbili. Alula, aina ya kwanza, iqamatu Bilali, kuna iqama ambayo aliyokuwa akiitoa Bilal radhiyallahu anhu, wa hiya 11 jumlatan, nayo iqama hiyo ina sentensi 11. Kwa iqama ya kwanza ni iqama ya Bilal ambayo ina sentensi 11. Na hiyo ndiyo sifa ya kwanza au ndiyo jinsia ya kwanza ya iqama. Wasifatu athaniyatu, na sifa ya pili ya iqama, iqamatu Abi Mahdhurata, ni iqama ya Abi Mahdhurata, wa hiya, nayo iqama hiyo 15 jumlatan, nayo ina sentensi 15, ka adhani Bilalin, kama ilivyokuwa adhana ya Bilal. Tumesoma huko nyuma kwamba adhana ina sifa mbili. Adhana ina sifa mbili. Sifa ya kwanza ni ya Bilal ambayo ina sentensi 15, na adhana ya pili ni adhana ya Abi Mahdhura ambayo ina sentensi 19. Kwa hiyo iqama ya pili ya Abi Mahdhura nayo ina sentensi 15, nayo inafanana vile vile na adhana ya Bilal iliyotangulia huko nyuma. Fayustahabu an yati bihadha taratan wa bihadha taratan, na inapendeza akaileta hii wakati mwingine, wa bihadha taratan, na kwa hii wakati mwingine. Na hii ambayo sisi tunaitoa ni adhana, ni iqama ya Bilal. Ama ya Abi Mahdhura mara nyingi inakuwa watu hawaitamki, ambayo hii iqama hii ameitamka hapa ni sifa ya adhana ya Bilal, kama vile vile adhana ya Bilal. Ama hii tunaitoa sisi hapa ni iqama ya nani? Ya Bilal. Ama ya Abi Mahdhura iqama hii wengi katika sisi hatuitumii sana. Akaendelea akasema, wala yujzi al-adhanu qabla al-waqti, na wala haijuzu adhana kabla ya wakati kuingia, kwa sababu mtoa adhana anatakikana awe ni amin, ni yule ambaye mwaminifu, na akatoa adhana kabla ya wakati. Hii ni wazi kabisa kwamba yeye hajawa ni mtu ambaye anastahili kutoa adhana, kwamba haijuzu adhana kabla ya wakati wake. Li'annahu shuri'a lil'ilani bidukhuli alwaqt, kwa sababu adhana shuri'a imeruhusiwa lil'ilani, kwa ajili ya kuwatangazia watu bidukhuli alwaqti, kwamba wakati wa swala husika umefika na umeingia, na wewe unatoa adhana kabla ya wakati wenyewe kuingia. Fala yahsulu bihi almaqsud, kwa kufanya hivyo hapapatikani kwa hilo makusudio. Kitoa adhana kabla ya wakati wake, yale makusudio yale ya kuwatangazia na kuwajuzisha watu wakati wa swala umefika hayatakuwa yenye kupatikana, hayatakuwa ni yenye kupatikana. In waqa'a qabla alwaqti, ikiwa adhana itatokea na itatolewa kabla ya wakati. Walianna fihi taghariran liman yasma'uhu, na kwa hakika kufanya hivi ndani yake kuna kuwahadaa wale wenye kuisikia au yule mwenye kuisikia adhana. Walianna fihi taghariran liman yasma'uhu, kwa sababu ndani yake kutakuwa na kumdanganya yule ambaye atakayekuwa ameisikia adhana akahisi kama ndio wakati wa swala umefika. Wal mashru'u, na ile ambayo ni sheria, an yakuna al-adhanu al-'ammu awwal al-waqt, iwe adhana ile ya ujumla mwanzoni mwa wakati. Ile adhana ambayo ni ujumla iwe ni mwanzoni mwa wakati. Lianna hadha huwa adhanun muadhdhinihi sallallahu alayhi wasallam, muadhdhinaihi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu hii adhana ndiyo adhana ya wale watu wa adhana wawili wa Mtume alayhi salatu wasalam.
Kwamba adhana zao za mwanzo ambazo wao ndio walikuwa wa mwanzo kuzitoa zilikuwa zipo mwanzo kabisa wa wakati, ambaye ni Abi Mahdhura na Bilal. Wa in kana al-adhanu khasan li jama'atin makhsusatin, na ikiwa adhana yenye kutolewa ni ile adhana maalumu li jama'atin makhsusatin, kwa kikundi maalum, kwamba ni adhana maalumu kwa kikundi maalum, watu wamekaa, ni watu wachache, kikundi cha watu kimekaa au kimefikia mahala kinataka kuswali, basi wakati wa adhana shuria inda fi'li salati, basi inaruhusiwa hiyo adhana yao itolewe wakati ule wa kuanza kuidiriki swala, kwa wakati ule wa kufanya swala au wa kuswali. Na hapo chini ametoa hadithi ambayo imepokea Imamu al-Bukhari kwamba adhana ya kikundi cha watu ambao wanaotaka kuswali, adhana yao iwe kwenye ule ule muda ambao wakitoa hapo hapo wanakaribia kuswali. Wa amma ijabatu almuadhdhini, na ama kumjibu muadhdhin, ama kumjibu na kumuitikia mwenye kutoa adhana, fayusannu liman sami'a almuadhdhina, imeruhusiwa, fayusannu, imesuniwa, liman sami'a almuadhdhina, kwa yule ambaye atakayekuwa amemsikia mtoa adhana, ijabatuhu, kumjibu. Hii ni jambo la sunna, si jambo la faradhi la, bali ni jambo la sunna kwa yule ambaye atakayemsikia mtoa adhana, basi ni sunna wake yeye kumjibu, bi an yaqula mithla ma yaqul, kwa kuwa aseme yeye kwa kusema mithla ma yaqulu, mfano wa vile vile anavyosema mtoa adhana. Na wewe ambapo umemsikia mtoa adhana, basi wewe itikia na useme mfano wa vile anavyosema yeye mtoa adhana. Yaqulu inda hayya ala salah wa hayya ala alfalah, na aseme wakati atakaposema mtoa adhana hayya ala salah, hayya ala alfalah. Mtoa adhana akifikia hapo, wewe unayemuitikia ukifika kwenye haya maneno sema la haula wala quwwata illa billah. Thumma yaqulu ba'da ma yafrughu almuadhdhin, kisha ataendelea kusema kama vile anavyosema mtoa adhana. Na baada ya sasa yafrughu almuadhdhin, atakapokuwa amemaliza mtoa adhana adhana yake, yafrughu almuadhdhin, atakapokuwa amemaliza mtoa adhana kutoa adhana, basi wewe wa pembeni utakiwa useme Allahumma salli ala Muhammadin, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma. Kwanza umswalie Mtume alayhi salatu wasalam na useme Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wab'athuhu al-maqama al-mahmuda alladhi wa'adtahu. Hii ni dua ambayo inasemwa kwa maana baada ya mtoa adhana ameshamaliza kutoa adhana. Wayujibu muadhdhinan thaniyan wa thalithan, yani idha sami'ahu wa idha sami'a ba'dahu ajaba ma sami'a. Wayujibu muadhdhinan thaniyan wa thalithan, yani idha sami'ahu. Anasema na atamjibu mwenye kutoa adhana wa pili na watatu pindi anapokuwa amemsikia, pindi anapokuwa amemsikia. Na hapo chini tunaona taaliki ya Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, kama fi al-Mustadrak ala majmu' al-fatawa libn al-Qasim, wa yujibu muadhdhinan thaniyan wa akthar haythu yustahabbu dhalik kama kana al-muadhdhinani yuadhdhinani ala ahdi an-nabi. Kama ni jambo ambalo linapendeza, ni jambo ambalo linapendeza, yule muadhini wa kwanza umemsikia ukamjibu, ukasoma na dua, ukamsikia muadhini wa pili ukamjibu, ukamuitikia, ukasoma na dua. Hili ni jambo Sheikh Islam anasema wayujibu muadhdhinan thaniyan wa aktharu haythu yustahabbu dhalik, kwamba hilo ni jambo ambalo linapendeza na unaweza kumjibu mmoja ikatosheleza yule kwa msikiti ambao unaoswali au kwa wengine katika msikiti ambao huswali, lakini adhana imetolewa na hiyo ni adhana ambayo ni amu. Wa idha sami'a ba'dahu, na pindi atakapoisikia adhana baadhi, ajaba ma sami'a, atajibu kila alichokisikia. Yani kwa maana ya kwamba mtoa adhana ametoa adhana, yale uliyosikia katika adhana yake umeyasikia maneno machache, basi tunaruhusiwa yale yale ambayo umeyasikia wewe yajibu. Wa idha sami'a ba'dahu ajaba ma sami'a, kwa sababu Mtume amesema idha sami'tumun nidaa, pindi mtakaposikia adhana. Na inawezekana ukasikia maneno matatu, ukasikia tu shahada mbili, au ukasikia zile hayya ala swala na hayya ala fala, basi utazijibu hizo hizo ambazo umezisikia.
Thumma qala wa yahrumu al-khuruj min al-masjid ba'da al-adhan bila udhrin, na ni haramu al-khuruj min al-masjid, ni haramu kutoka msikitini baada al-adhan, baada ya kutolewa adhana. Mtu ameingia msikitini na adhana imetolewa, kisha baada ya muda kabla ya watu hukimu, yeye tayari ameshaondoka. Sheikh anasema hili ni jambo la haramu, lakini akasema wayahrumu alkhuruju min almasjid, na ni haramu kutoka msikitini baada aladhani, baada ya adhana, bila udhrin, pasi na udhuru wowote, pasi na udhuru wowote. Kwa maana pakipatikana udhuru wa kisheria kama vile mtu kutanguka udhu akatoka, fala ba'sa bidhalik. Ama kutoka pasi na udhuru, hili ni jambo Sheikh anasema haramu. Au niyati ruju'in, au akawa na nia ya kurudi, bila udhrin au niyati ruju'in. Na ameelezea hapo chini kwa ushahidi wa hadithi ya al-Imam Muslim. Wa idha shara'a al-muadhdhin fi al-adhan, pindi atakapokuwa ameanza sharaa, ameanza al-muadhdhin mtoa adhana, fil adhani, katika adhana, ameanza kutoa adhana mtoa adhana, wal insanu jalisun, na hali ya kuwa mwanadamu au mtu amekaa, mtoa adhana anatoa adhana na wewe umekaa chini, fala yanbaghi lahu an yaquma, haipaswi kwake yeye kusimama. Yani wewe ambao umekaa na adhana inatolewa, haipaswi kwamba wewe adhana inapotolewa basi usimame. Fala yanbaghi lahu, haipaswi kwake yeye huyo aliyekaa, an yaquma, asimame, bali yasbiru hatta yafrugha, bali anatakiwa asubiri aliyekuwa amekaa, hatta yafrugha, mpaka atakapomaliza mtoa adhana. Lialla yatashabbaha bishaytani, na kufanya hivyo tu unaambiwa ukae hapo usinyanyuke, ili usije ukafanana na shaytani. Dhakarahu Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala, ili mtu asije akaifananisha na shaytani, kama maneno ya al-Imam Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. ويستحب أن لا يقوم إذا أخذ المؤذن في الأذان لسبب آخر. Anasema shekhe kwamba na inapendeza kwamba mtu asisimame pale ambapo muadhdhin anapokuwa na adhini lisababin akhar, kwa sababu zozote zile. Wa huwa nayo anna shaytana idha sami'a an-nidaa adbara, kwamba shaytani anapokuwa anasikia adhana, shaytani anapokuwa anasikia adhana adbara, hukimbia, wala hu duratun, na hali ya kuwa akitokwa na upepo, hatta la yasma'a ta'dhina, mpaka anakimbia kiasi cha kwamba asisikie adhana. Fa fi taharruki inda sama'i nidaa tashabbuhu bishaitan, basi kule kutikisika kule wakati wa kuisikia adhana kuna kufanana na sheitani. Na haya amesema al-Imamu Ahmad katika maneno kuhusiana na mtu ambaye yaqumu fayatatawwa idha adhana almuadhdhin. Pale kuna mtu ambaye adhana inatolewa adhana, yeye anasimama anaswali swala za sunna. Al-Imamu Ahmad akamwambia yule, la yaqumu awwala ma yabda wa yasbiru qalilan, kwamba mtu asisimame mwanzoni tu pale adhana inapokuwa inaanza, asisimame, wayasbiru qalilan, na asubiri kidogo. Kwa hiyo mwenye kutoa adhana anapotoa adhana na wewe hali ya kuwa umekaa, usisimame, ima kwa kusimama kwa maana ya kuanza kuswali sunna za kwako au kitu kingine. Lakini kusoma huku, Sheikh anasema kwamba ukisimama na hali ya kuwa adhana imeanza mwanzoni, fihi tashabbuhu libishaitan, ndani yake kuna sura ya wewe kufanana na shaitan, kwa sababu shaitani anapoisikia adhana hukimbia mbio na hali ya kuwa anatokwa na upepo, na lengo la kukimbia hataki kuisikia ile adhana. Na Sheikh Islam akasema kule kutikisika kwako wewe kipindi cha kusikia adhana kuna kufanana na shaitan. Nasallallahu bimannihi wa karamihi an yarzuqana ilman nafi'a. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.